Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Siku ya jana kama nilivyokuambia kwamba alikuwa anafanya interview, alifanya interview pale Wasafi Media kwenye kipindi cha Good Morning. Unaona bwana, kwenye kipindi cha Good Morning, na aliweza kuulizwa maswali mbalimbali na Zuchu kwa namna moja nyingine alijaribu sana kuyajibu. Na hapa kuna hii ambayo anatoa sababu ya kwa nini albamu yake ameita Peace and Money. Kwa nini albamu yake ameita Amani na Pesa? Why kaita hivyo? Kaita Amani na Pesa, ambako Zuchu anasema hii album ilimkuta kipindi akiwa na mawazo sana, alikuwa na stress nyingi, stress za mapenzi, kuumizwa na Diamond Platnumz. Kila ambacho Mange Kimambi aga anaongea kwamba bwana Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye anaishi kwa stress sana kwa sababu ya kuteswa kimapenzi. Zuchu bwana naye ameweza kulizungumza kwamba bwana kuna kipindi ambapo aga anapitia stress nyingi sana. Stress nyingi, nyingi sana, nyingi mno. Kwa hiyo anasema kuna kipindi kama hicho kilishawahi kumkuta, huenda haga pia kinamkuta, kwa sababu matukio ya Diamond Platnumz kama stress hizo ni za kimapenzi ndo nyingi, basi matukio ya Diamond Platnumz yanaonekana ni mengi kweli kweli. Kwa hivyo akawa anasema kwamba kuna kipindi alipitia stress na akawa anajiuliza, da, sasa hizi stress zote okay sawa, lakini nachohitaji katika maisha yangu ni amani. Zuchu akawa anajiuliza kwamba ni nini ambacho nakihitaji katika maisha yangu mimi? Ni nini ambacho nakihitaji katika maisha yangu? So akasema cha kwanza ni amani. Kwa akawa na notebook yake ambayo anakuwa anaandika kwamba okay, ni vitu gani ambavyo yani kuna vitu ambavyo yani alikuwa na notebook ambayo anaandika vitu vyake na nini. Kwa akawa ameandika pale kwamba anachokihitaji katika maisha yake ni amani. Akiwa na amani, kitu kingine ambacho anakihitaji zaidi ni pesa. Unaona bwana. Sasa mimi nadhani tumsikilize jinsi gani ambavyo lilipatikana hilo jina la Peace and Money, lakini yote imetokana na stress ambazo Zuchu alikuwa anapitia.
Karibu sana. Sasa watu wanataka kuijua bwana, hii Peace and Money imekaje?
Asante sana. Mm.
Tumependa.
Mm.
Kusema kweli tumependa toka tumeanza kuizungumza hii kwamba bwana, tukasema bwana, kwanza unakuwa na amani alafu unakuwa na pesa.
Yeah. Alafu pesa. Mm.
Uliwaza nini?
Nakumbuka ilikuwa kipindi cha around mwaka jana. Nilikuwa natafuta tafuta majina ya album, lakini nilikuwa napitia kipindi kigumu.
Ndio.
Kwa hiyo nikanunua ki notebook na nilikuwa na note yangu kwenye simu, nikawa nasema hebu niandike vitu kama mwanadamu ambavyo nataka ni prioritize vitu ambavyo navitaka kwenye maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza niliandika amani. Mimi nataka kwanza amani.
Amani.
Kwa hiyo amani imejumuisha vitu vingi, kujisamehe makosa niliyowahi kufanya kama mwanadamu, kumove on kwenye vitu ambavyo sipendezwi navyo, na kujua version ya mwanamke ama mtu ninayetaka kuwa ili kusimamia misingi yangu, kujifunza kusema no, kujifunza kuweka mipaka bila kumdisrespect mtu.
Ndio, ndio. Ndio, sahihi. Ndio.
So vitu vingi vinavyokuja na amani, kufurahia watu wangu, kujua kwamba anaenda na aende, anayebakia ndo wa kwangu. So a lot of things ambavyo vilinipa clarity ya kwamba okay, amani is what I want and I always want to be rich kwa kweli.
Kweli?
So nikasema nataka mimi nafanya kazi sana.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwenye kufanya kazi huku nilikuwa nasema okay, target yangu kwenye hii kazi nifanye nini? Nataka pesa. Kwa hiyo nisema priorities zangu, of course niliandika na vitu vingi, lakini hivi viwili vilikuwa vimejumuisha vitu vyote navyovitaka, kwa sababu kwenye amani kuna Mungu. Huwezi kuwa na amani kama huna Mungu.
Kabisa.
Kwenye amani kuna familia, kuna upendo, kuna huruma, kuna vitu vingi sana. Alafu kwenye hela ndo kuna maisha kabisa. Kwa hiyo nikasema okay, my album is going to base on this. Kwa it's going to be about peace and money.
Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu bwana ameweza kuzungumza. So umeweza kumsikia hapa anasema amani. Yani anasema alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, stress na nini, kama vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinamnyima raha. So akasema ni kitu gani ambacho anataka kuwa nacho katika maisha yake. Cha kwanza akasema ni amani, ambako anasema ni kujifunza kusema no, kumove on kwa vitu ambavyo naona havikufai, kuruhusu watu watoke kwenye maisha yako ili wewe ubaki kuwa huru. Kama unaona kuna watu ambao Wanakunyima raha, wanakunyima furaha. Lakini Diamond Platnumz Zuchu amejaribu sana kujitoa kwa yule mwamba, lakini imeshindikana. Mpaka sasa hivi wako wote. Kwa hivyo jamaa anamnyimaga amani, lakini mwisho wa siku Zuchu inabidi tu arudi. Ni hatari kweli kweli. Sasa hapa comment za watu ni nyingi, ambako huyu akaja akasema kwamba mwambieni kwanza anunue kitanda kizuri, aache kulalia kitanda kama cha house girl. Maana watu wana huyu anachokizungumzia ni kile kitanda ambacho Diamond Platnumz aliweza kuposti Zuchu alipokuwa amemfanyia surprise na nini baada ya kutoka ilikuwa ni Toronto, ilikuwa ni Morocco, kwenye show ya tuzo za CAF. Unaona bwana. Sasa Zuchu akaamua kumfanyia kisurprise na nini, akamfanyia ile surprise, ilikuwa ni ndani ya chumba ambacho analala yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa watu walikuwa wanasema sana, walikuwa wanakisema kitanda kwamba ni kidogo sana, ni kidogo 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 sana, kiasi kwamba kama anasema hapo mnalalaje watu wawili kwa sababu ni hamuachiani nafasi. Akasema pia kwamba oh, nacho kwa sababu kwamba njaa mbaya sana wewe. Akaja akasema pia kwamba njaa gani sasa bwana we? Anasema kwamba tuna support nyimbo na kuwashauri pia. Anasema kwamba pumbavu tulia. Ina maana mtu analalaje kitanda kama kile boss, na anasema yeye ana pesa. Huyu akasema kwamba nenda katafuta hela, hebu acha kuhangaika kwanza na wenye vipato vyao. Huyu akasema kwamba ujumbe ushafika, relax. Kwa kwamba njaa itawaua nyie. Huyu akasema pia kwamba hicho kitanda ni cha simba, we nyau. Akasema pia kwamba wewe utakuwa unatoka kwenye familia, wewe utakuwa unatoka kwenye familia kabisa, maana umejuaje kwamba kitanda ni cha simba? Huyu akaja akasema kwamba the best album in Tanzania. Huyu akasema pia kwamba Tinini umenyosha sana mama la mama.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.